Manongo Bongo 24, there's a full exclusive stories Moto Mr. Mamen. Big shout out to wewe ambao unazidi kusubscribe, like na comment kupitia Bongo 24. Ndio hivyo hivyo ambavyo na mimi nazidi kudondosha exclusive kila kukidamka, kila kukikucha. Kuja kupiga story na my brother hapa Bonga the Alpha producer, tupige naye story nyingi kwa sababu kuna kipindi kama alistop kufanya interviews hivi. Leo tumepata blessing Bongo 24, tunaenda kufungua kwenye mlango wa interviews this soon. Au sio? Bwana Bonga, inakuaje mechi?
Kama kawa brother.
Fresh.
Shwari shwari, unyama tu.
Ah, safi mzee wangu, umewaka, umezingatia upoaji.
Hamna kawaida bro, tushukuru Mungu hivyo hivyo, si unajua.
Ah,
Na wanasema umaridadi huficha umaskini.
kabisa. Sema kitambo sana ulikuwa upo kimya, ulitaka kupiga story na waandishi wa habari. Ni kitu gani labda ulikuwa unakitengeneza na kwa nini ulikuwa unafanya hivyo?
Unajua kipindi cha katikati hapo nifanya interview nyingi sana. Karibu media zote nilimaliza kufanya nazo interview kutokana na mambo kwa yametokea katikati ya kwenye muziki wangu. Kwa hiyo kipindi nikaona kwa sasa hivi inabidi kwanza ni stop kwanza, nikae kwanza ili nikija na content mpya itakuwa ni rahisi sana kupiga na story na waandishi wa habari, kwa sababu kupiga tu story every day jambo moja inakuwa sio kitu kizuri pia. Yeah.
Kabisa. 2022, 2021, 2023 sasa hivi pia unaenda kuisha mwaka. Ulikuwa upo kimya sana kwenye hiyo miaka mitatu Bonga.
Yeah.
Mtu anapokuwaga kimya baadaye akisema wa sasa ndo nakuja naanza kuongea, naanza kutoa vitu, it means amejipanga katika hiyo miaka, akianza shughuli ameianza. Je, kweli Bonga umepika madubwana huko?
Kazi zipo. Kazi zipo na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na imani tutaanza kufanya kazi, sababu pia hiyo miaka ilikuwa ambayo nimestop hiyo ni kwa sababu pia nilikuwa nimetoka kwenye management yangu, kwa nafanya nao kazi kama msanii pia, kwa kuna vitu havijaviweka sawa. Kwa hiyo vinanizuia kufanya vitu vingi sana. Kwa hiyo ilibidi nikae tu kwenye heshima, lakini kwa sasa hivi nashukuru Mungu naweza nikafanya jambo lote wakati wote na saa yote. Kwa ndio maana pia unaona niko kimya, kwa nafanya kazi kama sifanyi, yeah, hivyo.
Sahihi kabisa.
Ila kwa sasa hivi nashukuru Mungu niko sawa fresh, kwa muda wote naweza nikafanya nikaonekana popote nikafanya jambo lote. Yeah.
Sawa sawa. Nikirifaa kwenye zile pin tatu ambazo umepin Instagram, pin ya kwanza iko picha yako ina Harmonize, caption ikawa inazungumzia kwamba Harmonize wewe ndio ulinitoa kwenye muziki, ndio ulinipa ile jina la Bonga, au sio? By the way ni usahihi kwenye ile. Harmonize ulinipa jina la Bonga nini na maneno mengi. Ilikuwa ni 2020 ile picha.
Yeah.
Sasa appreciation zako na Harmonize sasa hivi labda zipoje?
Harmonize brother, tunapiga story fresh yani kawaida yani. Piga story fresh na tunapanga kufanya project pia. Yeah, japo kwa mimi sijarudi Konde Gang, na mimi na ofisi nyingine ambayo nafanya nao kazi pia. Kwa hiyo lakini ni Harmonize ni brother tu, ya mambo yalishaisha kitambo.
Sure.
Yeah, mambo yanaendelea, maisha mengine yanaendelea. Yeah.
Na hiyo kitu kizuri sana hiyo. Tunapendaga tuone bwana nyinyi mkiwa mpo katika level moja, ni sio misunderstanding.
Kazi zitakuja pia, kazi zitatokea. Kazi zitakuja pia ambayo watu watamsikia tena Bonga akifanya kazi na Konde Boy, watasikia kazi tena, zitakuwa kazi kubwa tu.
Sahihi kabisa.
Yeah.
Sasa hivi itakuwa kazi gani, as producer au msanii kwa msanii?
Unajua mimi napiga miguu yote anko.
Yeah.
Naimba na produce, lakini pia nikifanya kazi na wasanii huwa nasimama kama producer. Ikitokea nifanya collab, labda nifanya collab, lakini bado sijaanza kufanya collab na kuachia collab, japo zipo collab nimefanya na wasanii wengi sana wakubwa wa hapa, hata wa Kenya pia. Katika nyimbo zangu mwenyewe, lakini pia ni kwa sababu kitambo hicho nilikwambia nimestop kutoa ngoma, ninapoanza kutoa kazi nitaandaa watu rasmi na wataanza kusikia kazi zangu tena kiukubwa sana na kwa nguvu kubwa sana.
Kabisa.
Yeah.
Kati ya Jini, Moko pamoja na nani alikuwaga wa kwanza producer kwa naye anaingia kwenye music pia?
Wa kwanza kuimba kati ya Moko na Jini.
Na wewe pia.
Unajua kuimba sijajua watu wameanzia wapi, lakini kuanza kuimba na watu wakaanza kuwafahamu. Na maana katika msanii ambaye producer wa kwanza kuimba nadhani ni mimi.
Okay.
Ni mimi. Afu ndo akafuatia Jini, ndo akafuatia Moko. Yeah. Kwa Moko ni kama new generation. Brother Moko ni new generation. Yeah.
Moko anakwenda kama new generation kwenye industry ya music.
Yaani unajua producer hata ukawa unatengeneza song gani ukawa maarufu, lakini ukija kwenye kuimba bado still unabaki tu kama new generation, unabidi uanzie tena hapo kutengeneza ngazi nyingine, kupanda mdogo mdogo kama msanii pia. Yeah.
Sawa sawa.
Yeah.
Siku hizi daraja la muziki inabadilika sana. Ujue hata tangu mwaka 2022 kipindi kile wanasoma magoma yako nini yanaondoka sana. Ukija sasa 2023 Kuna gap imebadilika hapa. Hata mziki ambao wanaimba wasanii wa sasa hivi nafikiri unausikia, unauelewa.
Sikubadilika.
Pengine na wewe umekuja na mabadiliko hayo this time kwamba bana sasa hivi nakuja huko huko upepo unapoenda.
Sasa unajua mimi actually mimi ni producer unajua.
Yeah.
Mimi naenda kutokana na mifumo ya upepo ilivyo, si unaelewa?
Okay. Yeah.
Kwa hiyo every day mimi na produce si nyimbo za mapiano, every day na produce nyimbo tofauti tofauti. Kwa hiyo yani naweza kufanya chochote kutokana na msimu ulivyo. Ndio maana ya Bonga di Alpha, maana ya Alpha ni Alpha na Omega.
Ah.
Unaona? Kwamba naweza nikafanya chochote kutokana na msimu ulivyo yani.
Si.
Yaani naweza nikafanya song mwaka huu, mwaka wa kesho, mwaka kesho kutwa tu, kutokana na Mungu atakavyonipa pumzi na atakaponipa nafasi ya wasanii wazuri wanaoimba vizuri na kufanya nao kazi. Yeah.
Sahihi kabisa. Hii combination sasa hivi ambayo ipo Konde Gang pale. Kuna Harmonize, msanii ni mmoja tu Ibra. Unarudi Bonga katika mziki live sasa hivi. Vipi ikitokea kwenye masuala ya signing Konde Gang, kwamba bwana Bonga kwa sababu sasa hivi ni producer lakini pia ni msanii, Konde Gang pale bwana, upige signing yako.
Sasa kwani mimi nimerudi Konde Gang? Sijarudi Konde Gang bado. Yeah, ila mimi ni Konde Gang ni familia yangu.
Okay.
Kwa watu wanajua kwamba kwa mimi Konde Gang ni familia yangu, ndio watu wengi wamenifahamu kupitia Konde Gang. Kwa hiyo Konde Gang ni familia yangu na ni watu ambao tunaongea muda wote, tunakutana sometime, tuna meet. Ndio kama nilivyokuambia project zinaendelea kwa sababu mimi wale ni familia yangu. Hatuna maana kwamba mimi nikiwa nafanya kazi na Konde Boy lazima niwe Konde Gang, hapana. Au nafanya kazi na Ibra niwe Konde Gang, hapana.
Kabisa.
Hata kama nikiwa nje kwa sababu ni familia, kama ninavyofanya kazi na wasanii wengine wanaotokea huko nafanya nao kazi na kama ninavyofanya nao kazi wale pale.
Kabisa. Sema ile ya msingo la Harmonize ulisikia lile.
Ngoma kali sana. Ngoma kali, ngoma kali. Unajua ngoma kali afu imeenda pia. Yeah, ngoma kali.
Worldwide.
Yeah, imeenda worldwide, ngoma nzuri sana. Yeah. Ngoma ukisikiza ile unaisikiza inaeleweka, ina maana, kaimba fresh, ina melody kali, beat kali, production nzuri, ngoma kali. Yeah, sana.
Kabisa. Kitanzania Tanzania sasa tulikuwa tunachukulia simple sana wasanii wetu wakiwa wanafanya vizuri. Wengine nyinyi wa producer wakati mna create zile beats huwa ndo mnanusa kwamba bana ile dubwana ile kwa mujibu wa beat ambalo nimesuka na jinsi ya vocal ambavyo msanii ameingia wa hii kitu hatari sana, hii inaondoka. Nyinyi mkianza kuona comment za mashabiki kuchukulia ile kazi poa sana, huwa mnaumia kiasi gani?
Kwamba kazi kwa kwamba haijaenda unavyotaka. Lazima ujisikie vibaya kwa sababu unaona kama sijafanya kitu perfect. Pia producer. Maumivu yanaanzaga kwanza, producer anaanza kuumia sana kuliko msanii. Msanii anaweza kaumia tu kwa sababu nipoteza hela, lakini producer akaza akaumia kuona creativity yangu ina maana haijakuwa mantiki kwa watu na watu hawaja feel sound. Ngoja nijaribu kufanya kitu kingine kikubwa zaidi. Ndio maana mtu anajaribu kufanya more more more. Yeah.
Sahihi kabisa. Mario, jambo lenu lini? Mimi naona picha tu.
Mario zipo kazi ambazo tulishafanyaga naye pia ambazo hajatoa, na pia Mario vile vile pia katika albamu yangu pia ninaye collab naye pia.
Okay.
Kwa Mungu ataposaidia nitapokuja ku release utamuona kwenye albamu yangu. Yeah.
Ukumbe album coming soon.
Ndio maana nikamwambia tutaanza kuongea tukisha kupangilia kila kitu, si unajua bro.
Yeah, sahihi kabisa.
Yeah.
Basi mimi nafikiri ongee na mashabiki wako kwenye kipindi ambacho walikuwa kimya this time, uambie sasa bana kupitia Bongo 24. Oa Bonga sasa nimekuja kwa kiwasha.
Mimi cha kuambia mashabiki zangu ni kwamba nawapenda sana na nashukuru wanavyoendelea kunisupport na kunifanya mpaka leo niko town. Na naendelea kupata kazi na maisha yangu yanaendelea kuwa poa, na mimi nachoahidi kwamba narudi kwenye kufanya muziki kwa staili nyingine na kuja kivingine vipya kwa spidi nyingine. Kwa hiyo wasinichoke, wanisupport, na waendelee kuninyanyua kwa sababu mimi yani siwezi kwenda bila wao. Wao ndio wananipa moyo kujiona kila siku na kuwa bonga. Yeah, kwa pia nashukuru pia na vyombo vya habari vinavyoendelea kunisupport na kunifanya kuonekana pia. Yeah.
Big bless to you my G.
Yeah, blessed.
Yeah, bana huo ni my G Bonga the Alpha. Bana ndo amerudi hivyo mzee wangu. Kaa kupita katika kila platforms ambazo Bonga anapatikana mjini Instagram, ukimfollow kule kupitia Bonga unaweza kupata kazi zake mjini YouTube na kila sehemu Audiomack huko ma Spotify na usiseme. Mbona Mamen na hii ni Bongo 24, the house of all exclusive stories. Big shout out to Mr. Director behind the camera. Oya, ciao.